Kutoka kaunti namba 48 ughaibuni, turejee humu nchini kaunti namba 34, huku bima ya SHA ikiendelea kutekelezwa, imebainika kuwa ni wagonjwa 40 pekee wanaougua maradhi ya figo ndio wamekuwa wakinufaika na mpango huo katika kaunti ya Kajiado, huku maelfu ya wagonjwa wakizidi kutaabika kugharamia matibabu. Gavana wa kaunti hiyo Joseph Ole Lenku anasema bima hiyo haijaanza kufanya kazi katika vitengo vingine. Robert Masai anatuarifu zaidi.
Gavana Joseph Ole Lenku alikuwa katika hospitali ya rufaa ya Kajiado kuhudhuria hafla ya kuzinduliwa kwa kitengo cha wagonjwa wasiolazwa. Alifanya ziara katika vitengo vingine kwenye hospitali hii, hapa akikumbana na uhalisia wa wagonjwa kuhusu bima mpya ya SHA, ikibainika kuwa bima hiyo bado haijaanza kufanya kazi katika vitengo vingi, wagonjwa wakilazimika kugharamia huduma za matibabu.
Tumefurahi kuona kwamba sehemu ya renal unit inafanya vizuri kwa SHA, lakini sehemu zingine bado inahitaji kusaidika. Kwa hivyo tunawaagiza wahusika, Ministry of Health, kuhakikisha kwamba hii program ya SHA imefanywa kwa kasi kidogo, kwa sababu wananchi wengi wanalia kwamba hawawezi kupata msaada hiyo.
Wakati SHA imekuja, hatujasimamishwa sisi, tulikuwa tunaendelea tu kuoshwa. Hakuna mambo yoyote ambaye si tumepitia. Si tulikuwa tunakuja tu tunaoshwa na tunaenda nyumbani.
Mbali na wagonjwa wa figo kupata afueni ya gharama ya matibabu kutokana na bima ya SHA kufanya kazi, kitengo hicho ambacho ni cha kipekee kwenye kaunti nzima kimepata msongamano mkubwa wa wagonjwa.
Tulipotembelea sehemu ya kuosha figo, renal unit, tumeona kwamba idadi wa wale wanatafuta matibabu hayo imeongezeka, na ndio sababu nimeagiza kwamba immediately tuanze kutafuta namna kuhakikisha kwamba Ngong Referral Hospital na Loitoktok Referral Hospital pia wako na sehemu hiyo ya kuosha figo ama renal unit, kuhakikisha kwamba tumedecongest sehemu hii ya Referral Hospital.
Uzinduzi wa kitengo cha wagonjwa wasiolazwa katika hospitali hii ya rufaa na kuwekwa kwa vifaa vya kisasa pamoja na kuongezwa kwa huduma umeleta afueni kwa maelfu ya wagonjwa ambao wanategemea hospitali hii kupata matibabu.
Na kwa hakika wagonjwa wetu ambao wanatembelea hospitali hii wamepata mahali mzuri sana mwafaka wa kupata huduma ya afya.
Today is a big day for us as the county government of Kajiado and as the county department of health for having an ultra modern outpatient facility and in the attainment of universal health coverage. Infrastructure plays a very big role.
Takwimu za hospitali ya rufaa ya Kajiado zinaashiria kuwa ni wagonjwa kati ya 35 hadi 40 ndio hutembelea hospitali hiyo kutafuta matibabu ya figo kila wiki, hii ikiwa na maana kuwa kwenye hospitali zote za Kajiado ni wagonjwa hao pekee ndio wananufaika na mpango wa bima mpya ya afya ya SHA, maelfu ya wengine wakizidi kutaabika kugharamia matibabu. Robert Masai, runinga ya Citizen, Kajiado.